Baba, shalom.
Shalom.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina mtumishi.
Miaka 20 ya Ambwene Mwasongwe, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao walianza naye safari ya kutimiza miaka hii 20, na miongoni mwa kitu ambacho nimependa kutoka kwako, nimesikia namna ambavyo ulielezea safari ya Ambwene ikianza kwenye kwaya Moravian, lakini namna ambavyo ulihusika pia kutoa kiasi cha shilingi 300,000 kusapoti huduma yake. Ilikuwaje? Tunatamani kushare na watazamaji ambao wanatazama.
Ni kweli, ndio maana hata mwanzo nikasema kuwa mjini shule. Nilikuwa nataka kusema kuwa sio kusema Bangi alikuja mshamba na nini, na mtu yeyote anapotoka kijijini kwa kweli anakuwa ndio hivyo hivyo mshamba mshamba, si ndio bwana? Lakini sasa hivi ukianza kuangalia ulimwengu unamtambua Ambwene kwa sababu mji umemfundisha.
Unamtambua.
Lakini nikizungumza safari ya Ambwene alipoingia, alionekana kuwa Mungu amempa kipaji cha ajabu sana ambacho hata ni mimi nilikuwa namwangalia na watu wengine tuliona huyu kijana ana kalama. Sasa tukimwangalia kwanza alipokuwa ameanza na waomba watu michango, aende karekodi na nini, watu wanapiga chenga, wengine wanadharau, si ndio bwana? Kufuatana na ule ushamba shamba kutoka kijijini si ndio bwana? Sasa mimi ikabidi siku moja nijifunge mkanda kwa bwana Ambwene, naona wameomba sana michango kwa watu, wameshinda. Ulikuwa unataka shilingi ngapi? Akasema shilingi 300,000. Utakuwa umeshamaliza kila kitu. Akasema kila kitu. Nikampa shilingi 300,000. Kwa kweli nafikiri zile fedha akazifanyia ukweli. Akaenda kufanyia kazi alikuwa anaitaka, na baadaye ndipo alipotoa Majaribu ni Mtaji, albamu yake ya kwanza kabisa. Watu wote tukawa na shangaa, kila mtu Ambwene, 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 Ambwene. Tukawa tunasikia kelele za watu wengi Ambwene, Ambwene. Na watu wa kwanza kwanza kumtumia Ambwene walikuwa ni Assemblies. Haya makanisa ya kilokole mara nyingi sana anapendaka sana waimbaji na injili wanapenda sana. Kwa hiyo tulianza kumkosa kanisani. Kama kila wiki alikuwa anafika, wakati fulani andoa, wakifika mara moja kwa mwezi, wakati fulani hata miezi miwili umuone, kwa sababu anakuwa na mialiko. Lakini wimbo uliomtoa sokoni kabisa mpaka ajulikane unapomuona anaimba mpaka sasa ni Majaribu ni Mtaji.
Nakumbuka miongoni mwa maneno ambayo umeyazungumza ndani ulisema wakati unampa hiyo 300,000 ukasema nampa kijana huyo 300,000 lakini atatoboa. Nini ambacho ulikuwa unakiona kwake zaidi ya kipawa ambacho anacho, uwezo aliokuwa nao, lakini ukawa na hiyo wasiwasi?
Kwa sababu kipindi kile watu walikuwa na majina, walikuwa wakina Bahati Bukuku, wakina Muhando, na ndio walikuwa wametangulia hapo, na wengine wengine ambao walikuwa wametangulia, wakina Mwaitege, Mwasumbi, si ndio bana? Sasa nikimwangalia mtu mwenyewe huyu anataka kurekodi kweli, watu watamsikiliza? Nilikuwa nakuwa na mashaka. Lakini kama hata fedha nilikuwa natoa, nilikuwa natoa tu basi, ngoja nitoe. Lakini sikutegemea kabisa kama anaweza kufanya nini, akatoboa.
Msaidie.
Kumbe bwana Mungu yuko ndani yake. Usiyemdhania kumbe ndiye. Kwa kweli ndio maana akatoboa, na mpaka sasa amekuwa mwimbaji mkubwa katika Tanzania hii, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Wewe unajivunia nini?
Mimi ninajivunia kwa sababu kwanza umeniuliza katika mafanikio yake. Unajua unapokuwa mwimbaji, shetani naye anapenda sana kuwasakama waimbaji. Lakini mpaka miaka 20, kufikia miaka 20 yupo anamtumikia Mungu, hapo lazima ashukuriwe. Lazima tumshukurie. Amepigana. Kwa sababu unapigana na watu, unapigana na shetani, unapigana na maisha. Unaona? Lakini vitu vyote hivi amefanya nini? Amevivuka.
Simulizi kama hizi ama shuhuda kama hizi zenye kujenga, zinazopendwa kusikilizwa na watu kama miaka 20 ya Ambwene Mwasongwe, na ukiwa sehemu ya safari yake, hii ndio inakupa chachu, inaendelea kukupa moyo wa kufanya zaidi, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unashika sana huduma ya uimbaji Tanzania, ukiwa support waimbaji wengi, kwaya nyingi ambazo zinafanya vizuri pia.
Ni kweli.
Mungu amenipa kipaji hicho. Mimi naona kipaji sio swala la wengine kusupport. Ni kipaji tu, lakini katika historia yangu mimi mwenyewe nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Alafu nilikuwa napiga vyombo ile gitaa hizi. Kwa hiyo unajua jinsi unavyokuwa ndio maana unapenda nini?
Unakopata.
Na watu wengine utakuta wanapenda Bongo Flava, wakina Diamond, lakini sana sana mimi niko kwenye nini? Kwenye Injili.
Hakuna uwekezaji ambao hauna kuanguka na kuinuka.
Kabisa kabisa.
Kuna wakati unawekeza lakini kuwekeza kwako hakurudi, pengine kwa yule mtu ama kwako mwenyewe binafsi. Hii huwa haikukatishi tamaa au huwa haikufanyi kuona kwamba basi ngoja niachane niendelee na shughuli zangu nyingine. Nini kinakupa nguvu unapoanguka, unapowekeza na unaona kile ambacho umewekeza akirudi, lakini baadaye tena unawekeza na kumshika mwingine, na wengine hawana shukurani, tunajua hilo.
Mimi kwenye swala la Injili usingoje upate faida, lakini ungoje matokeo ya watu kuokoka, kumjua Mungu ndio kitu cha kwanza kabisa.
Okay.
Ndio maana ukianza kuangalia Mangina Ambwene amefanya tukio hili sio chini ya milioni 100. Lakini ungemchukua kipindi chochote wakati kabla hajaanza ile tamasha, nipe milioni 10 hana. Umeelewa? Lakini kwa sababu moyo wake Roho Mtakatifu akaamua, watu wakawa wanaendelea kumboost, kumsaidia, amefikia. Hata hivi hapa palikuwa na matatizo kidogo na nini, wengine hawajalipa hela, lakini watu wamejitokeza wakamsupport. Watu ndio wakaingia kwanza kwanza fanya nini? Kuimba. Kwa hiyo wakati fulani shetani huwa anajiinua. Anajiinua sana. Kwa mfano kama sasa hivi wapigaji wa sababu sisi hatuwezi kuingia kwa sababu hatujamaliziwa hela zetu, si ndio? Hapo ni shetani.
Yes.
Ni shetani. Sasa shetani anapojiinua na watu wa Mungu anapotokea wanasupport kusema basi sisi tunataka injili iendelee. Kwa sababu huwezi kumwachia shetani ashinde. Tunamtaka daima Yesu ndio ashinde.
Nini wito wako kwa watu wenye mzigo wa huduma yoyote ile katika kujenga mwili wa Kristo? Kuna watu wana huduma ya kuwabeba watumishi wa Mungu wahubiri, wengine kama wewe waimbaji. Nini wito wako kwao?
Nataka nikwambie hata tukifanya wito mpaka Roho Mtakatifu akuingie. Unaona? Unajua shetani mara nyingi sana mtu akishapata kwa ana pesa au ana uwezo, anamtuma kwenda kusaidia vitu vya shetani, vya ulimwengu. Kwenda kusaidia vitu vya Mungu. Kwa hiyo utakuta mara nyingine sana sana watu wenye uwezo, matajiri, sasa sana utakuta mara nyingine wana support huduma za ulimwengu hizi, si ndio bana? Wanaacha kusapoti kazi ya Mungu wakati Mungu ndio amempa uhai, amempa utajiri, lakini kwa sababu anakuwa ni kipofu au wanakuwa ni vipofu, wanakuwa hawajui, wanakwenda kusapoti kazi za ulimwengu ambazo ni za kupita.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.